Kwa hiyo juzi katika kupitia pitia kwangu Qur'ani nikaipata aya inna Allaha la yuhibbu alkhainin, inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Akasema tena katika suratu Yusuf, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allaha la yahdi kaida alkhainin. Allah hata siku moja vitimbi vya makhain hatoviongoza. Khain siku zote atakwama yeye tu. Na khiana imekithiri katika zama zetu, usaliti ni mwingi, tunapokea malalamiko mengi za kifamilia. Wanawake wengi wanatupiga simu na walalamikia waume zao, nimeshika simu yake ananisaliti, message za kimapenzi na wanawake. Na siku hizi tena sio za kitochi, siku hizi nini, smart. Shekhe, nimefumania picha, mume wangu anatumiwa picha za ex na mwanamke, ananisaliti mimi. Na wanaume mnaongoza kusaliti wanawake. Narudia, wanaume mnaongoza kusaliti ndoa zenu. Narudia tena kwa kinywa kipana, wanaume mnaongoza kusaliti wake zenu na ndoa zenu kwa ujumla. Mara nyingi wanawake uthubutu hawana. Mwanamke ukimkabidhi kazi, una asilimia nyingi za kuto kuibia, ni waoga kufanya matukio kuliko kidume. Mpe kazi leo, mwezi hajamaliza akashabeba mzigo kashakimbia nayo. Kwa hiyo leo ukiona wanawake wanatoka nje ya ndoa wanasaliti waume zao, ni sisi wanaume ndo maticha tuliowafundisha. Kwa usaliti ni mwingi, khiana ni nyingi, na Allah anatuambia ndani ya Qur'ani hawapendi watu wa khiana na hataongoza vitimbi vya khiana. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu hii moja nisome kisha nifungue mlango wa maswali. Hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuomba Allah. Mtume anamuomba Allah, anataka msaada kutoka kwa Allah. Msaada wa nini? Mtume alikuwa anataka msaada wa nini? Tuwashe umeme shehe basi. Mzee wa maswali
Mtume amemuomba Mwenyezi Mungu msaada wa kumwepushia na njaa.
peke yake,
Naam,
peke yake, njaa peke yake.
yeye na umati wake.
Ehe, aliomba vitu vingapi? Huyu bwana kakaangu, rafiki yangu, mtani wangu. Mimi Mzaramu wa Temeke, yeye. Unajua Wazaramu sisi watani wetu si mnawajua? Kwa sababu juzi kavunjiwa hapa wapi hapa. Mapambano pamevunjwa, basi kashika hadithi ya njaa tu. Mtani wangu huyo. Na njaa ni mbaya mpaka Mtume anaomba Allahumma inni a'udhu bika minal ju' Alafu fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika minal khiyana fa innaha bi'sa al-bitana. Vijana mupo? Msishike moja tu ya njaa tu peke yake. Allahumma inni a'udhu bika min al-ju', ewe Allah, hakika yangu mimi ninajikinga kwako kutokana na njaa. Kwa nini? Fa innahu bi'sa ad-daji', hakika ya njaa ni nini? Ni kitu kibaya kinachomkosesha mtu usingizi, utulivu na raha kwa ujumla. Wa a'udhu bika min al-khiyana, na najikinga kwako kutokana na khiana. Fa innaha bi'sa al-bitana, kwani hakika ya khiana ni usiri ulio mbaya sana. Vijana mupo eh? Mtani wangu, jambo la kwanza alisemaje? Acha aseme mtani wangu. Amejikinga na Na njaa. Sasa nyinyi vijana mnatafuta maisha, nalalamika njaa, maisha magumu, tozo zimezidi, moja haikai, mbili haikai. Hakuna hata mmoja aliwahi kumwomba Allah, ya Rabbi nishibishe, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tumbo hili ya Rabbi umeliumba wewe mwenyewe, unajua vinaingia vitu ya Rabbi, nipe vitu ya Rabbi, nipe mahanjumati na mazagazaga yote na mie niepushe na njaa ya Rabbi. Hamkumbuki kuomba dua ya kwamba Allah awaepushe na njaa. Leo chukueni katika dua zenu muombe Allah kuepushe na njaa. Tena njaa za sasa hivi za sayansi na teke inayokujia inahama tumboni inakuja wapi? Ndio mtu ana data sasa, kama dini anaiuza, kama imani anaiuza, imepanda kichwani. Na jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah amwepushe na khiana, kwani khiana na usiri mbaya sana tena uliofichika ambao hakuna mtu anaweza akaujua. Swali la kwanza. Allah ibariki Sheikh. Allah ibariki.
Naam, tunaanza na upande wa kulia, kushoto.
Fursa saida. Haya. Kushoto leo umekuwa wakali bwana.
Jina lako na unatoka wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Nasibu, natokea Tabata. Swali langu kutokana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba kuna zama zitafika, naam, kuna zama zitafika watu wanaoitwa maruwaibidh watakuwepo. Yani, na alipoulizwa na maswahaba kwamba hawa ruwaibidh ni watu wa aina gani, akasema ni watu ambao ni wadogo, lakini wataonekana wana thamani na watakuwa wanaisemea jamii, wataonekana na maana, wao ndo watakuwa wanaisemea jamii. Sasa je, ni sawasawa na kusema hawa watu ambao sisi tunawaita chawa? Maana sasa hivi sijajua ni kwa namna gani ambapo tunafuatilia mitandao ya kijamii, lakini kuna watu Sheikh Kishki tunawaita chawa, wenyewe ni wasemaji wa watu na wanaonekana wana thamani sana, wanafitinisha watu, lakini wanasimama wanaonekana wana thamani. Yani sijui kama ni sawa kwamba nikitafsiri Ruwaibidh ni sawa na chawa au machawa ambao tunawaona sasa hivi wamekithiri na ni watu wakubwa sana katika jamii.
Kwa hiyo chawa manake?
Chawa ni mtu ambaye ni msemaji, kwanza ni mtu mdogo, pengine hata maarifa yake yanakuwa madogo. Wapo watu wengi tu tunawajua kwenye jamii, maarifa ni madogo, lakini ni wasemaji wakubwa katika jamii na wanaonekana ni watu wa maana katika jamii. Ni wahiana, wanafitinisha watu, lakini tumewazoea tunawaita fulani ni chawa fulani, huyu ni chawa fulani, na imekuwa ni kawaida. Sasa hawa maruwaibidh, labda kama nimetafsiri vibaya, hawa ruwaibidh, je, tunaweza tukawaita ndo chawa wa leo?
Asante. Hawa ndio mahandsome boy wa veterinaria. Kwa tafsiri yake ya chawa. Kwa tafsiri yake ya chawa, maana kanipa mpya ambayo mimi nilikuwa sina. Tafsiri yake aliyoitoa ya chawa kwamba ni watu wadogo, wapuuzi, hawana lolote, hawana maana, wanapewa nafasi kubwa na ndio wasemaji wa watu, wafitinishaji, waongo, mazindiki, wanafiki, wamekosa uaminifu. Kama ndivyo ulivyosema, basi Mtume ndio alikuwa anakusudia hao machawa. Alishindwa kusema Kiswahili tu, machawa.
Imeisha hiyo. Haya, tunakwenda Maalim pale.
Alafu ndugu zangu, wasemaji wengi hawa wanatetea sana ugali wao. Mtu kama ni msemaji wa chama anatetea ugali wake, akubali akatokea chama changu kimekosea kwenye hili. Msemaji wa taasisi yake hasemi hapa tumechemka. Msemaji wa klabu yake ya mpira hasemi, atapiga chenga kulia kushoto, falsafa kufunika kombe, mwanaharamu wapi, mwanaharamu yuko wapi hapo? Basi hao ndo Mtume kawacha maruwaibidha, ambao ni watu wadogo sana, wamekosa maarifa, wanawasemea watu. Tena sasa hivi kibaya zaidi, wanasemea mpaka dini. Wakati mimi naanza da'wa 95, mashekhe katika YouTube tulikuwa wachache sana. Kweli si kweli? Tulianza kurekodiwa kwa zile vile cassette, inaitwa cassette zile, sio? Inapiga upande mmoja, kifyatuka hapo upande mmoja, anasimama muhusika na kwenda anachomoa, anabadilisha upande wa pili, anaweka tena. Zile za tape za radio zile.
Tukatoka pale tukahamia kwenye mikanda mikubwa inaitwa VHS, mnazijua zile. Na vile vile kishaisha upande mmoja unatoa tena deki, unabonyeza deki unatoa, unachomeka tena upande wa pili. Si mnakumbuka? Tukahamia CD na DVD. Sasa hivi CD na DVD hakuna tena. Mtu anaweza akajirekodi kwa simu yake na akapandisha kwenye YouTube. Na jamii ya Kiislamu ya Kitanzania asilimia zaidi ya 80 jamii haikusoma dini. Kila atakayevaa kofia na kanzu shekhe. Shekhe. Jana nilikuwa napitia pitia YouTube, kuna mtu mmoja nimemuona na yeye vile vile anasema ni katika mashekhe. Hakuna aya hata moja ya Qur'ani aliyoipatia. Zote anazikosea mpaka nikakasirika mimi. Shekhe, Qur'ani hujui? Qur'an maneno ya Allah si ndio ya kwanza? Hivi ilmu kitu cha kwanza nini? Al-Qur'anu awalan, Qur'an ndio kwanza. Qur'ani mtu ajua, lakini wewe shehe kwenye comment shehe nakukubali sana. Shehe uko vizuri, kweli wewe shehe wa haki. Nikasema ama kweli kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wote wanatumbukia shimoni. Anakosea aya za Qur'an, unamuita shehe. Wallahi sikumaliza, nikasema nikazima. Chapia mengine sio maneno ya Allah. Wengi kwenye Qur'an tuko vizuri kwa taarifa yenu. Na kuua ni nambari 2 na uzinzi ni nambari 3. Namna dhambi hii ya kuua ilivyokuwa ni dhambi kubwa sana, kitendo kibaya sana. Uislamu hata mtu ukijiua mwenyewe unaenda motoni. Hakuna kumswalia mtume hapo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni zaidi ya fundi, zaidi ya bingwa, zaidi ya mwalimu. Ametueleza vifo mbalimbali vya mtu kujiua. Atakayejiua kwa kujiporomosha chini, amjai kusikia au kuona mtu anajiangusha kwenye gorofa? Anasema atakaa fi jahannama khalidan mukhalladan fiha. Khalidan ilikuwa inatosha, mukhalladan fiha, milele na milele, hakuna kutoka. Na ataadhibiwa ndani ya jahannam, atawekwa pahala parefu, atakuwa anaporomoshwa chini kila wakati. Alichokikanyaga ni moto, anaporomoshwa kwenye moto. Adhabu yake ataadhibiwa kwa staili ile aliyojiulia au kujiua. Na atakayejinyonga hivyo hivyo motoni, na atakuwa na nyongwa maisha yake yote. Na atakayejiua kwa sumu motoni, na analishwa sumu muda wote. Na atakayejiua kwa kisu motoni, na anaadhibiwa kwa kisu chake. Roho yako tu mwenyewe ukiitoa, baba, ngoma ni nzito siku ya Kiyama. Na kuonyesha kuwa dhambi ya kuua ni dhambi kubwa sana. Qur'ani tukufu inasema atakayeuua maksudi, atakayeuua maksudi, tena aliyemuua ni Muislamu, ana adhabu 5 kutoka kwa Allah. Nataka kila mmoja wetu asikilize hii aya. Wauaji wamekithiri katika zama zetu. Nchi zetu za Afrika hizi, wakati wa uchaguzi watu wanauawa sana kwa sababu tu ya kuhakikisha bwana mkubwa fulani apate kiti. Mnamchochea tu yule bwana mkubwa maskini. Qur'an nasema waman yaqtul mu'minan, mwenye kumuua muumini muislamu, mutaammidan, tena maksudi kabisa. Hisabu mzee wangu, fajazauhu jahannam, malipo yake mosi ni jahannam. Sawa eh? Hiyo ni mosi. Alafu hesabu ya pili, khalidan fiha, atakaa ndani ya jahannam milele. Ya ngapi? Ya pili. Walaanahu Allah, na Allah amemlaani. Ya ngapi? Wa ghadhiba Allahu alayhi. Ya tatu hiyo nimeipeleka mbele nyuma eh? Wa ghadhiba Allahu alayhi, wa ghadhiba Allahu alayhi, na Allah amemghadhibikia, amemkasirikia. Ya ngapi? Ya tatu eh? Walaana, na Allah amemlaani. Ya ngapi hiyo? Wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu nzito mno siku ya Kiyama. Wanawachuoni wa Qur'an wanasema hakuna aya iliyokuja na makemeo matano, aya iliyokuja na ahadi nzito tano za adhabu kama aya hii ya kuua.
Mwenye kumuua Muislam tena maksudi, jambo la kwanza malipo yake ni moto wa Jahannam. Jambo la pili, hukaa ndani yake milele, hakuna kutoka. Jambo la tatu, Allah amemkasirikia. Jambo la nne, Allah amemlaani. Jambo la tano, amemwandalia adhabu nzito mno. Na katika Suratul Fajri Allah anasema fayawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, siku hiyo ya Kiyama hakuna atakayeweza kuadhibu kama atakavyoadhibu yeye Allah. Ile adhabu ya Allah hakuna ambaye amewahi kuadhibu duniani watu. Mtu mmoja tu anasimamiwa na malaika 19. Mtu mmoja malaika 19, baba wanakula sahani moja na wewe, alaiha 19. Sasa atakayeua maksudi, ndugu yangu Kimaro ndo huyo. Atakayeua bahati mbaya, madereva angalieni, atakayeua kwa bahati mbaya. Katika sura hiyo hiyo ya An-Nisa aya nambari 92 Allah anasema wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan khata'a, wala haiwi kwa muumini kumuua muumini mwenzake isipokuwa kwa makosa. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, hapaswi muislam kumuua muislamu mwenzake labda ndo kwa bahati mbaya, kama alivyosema Kimaro, breki zimefanyaje? Zimefeli, kama ni Sikenke sijui kama ni Bugarama ile ya Burundi ndio shafeli, una la kufanya. Itokee iwe bahati mbaya, hakukusudia. Na ikitokea ukaua bahati mbaya hukukusudia, nini unatakiwa kufanya? Waman qatala mu'minan khata'an, na atakayemuua muumini kwa bahati mbaya, kwa kukosea kimakosa, sawa, fatahriru raqabatin mu'mina, jambo la kwanza anatakiwa akamnunue mtumwa Muislamu kisha amwache huru kwa ajili ya Allah. Unampatia wapi mtumwa na Muislamu dunia sasa? Jambo la kwanza, anayeua bahati mbaya, sikilizeni, anapaswa aende akamgomboe mtumwa aliye Muislamu. Chomoa pesa, tafuta bunda, katafute walipo watumwa, kamnunue aliye Muislamu, kisha mwambie kuanzia leo nimekugomboa kwa ajili ya Allah. Hilo la kwanza. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, na atoe dia, fidia kwa familia, kwa jamaa ya wale uliowaua. Illa an yasaddaqu, isipokuwa watakapokataa wao wakatoa sadaka ile, ba tumesamehe, ba hatutaki chochote, tumeridhia, tunashukuru, ni mipango ya Mungu. Kwa kitu cha kwanza, kaka Kimaro, unapaswa ukamtafute mtumwa umnunue, tena mtumwa Muislamu, na umwache huru. Jambo la pili, nenda kawalipe jamaa wa yule marehemu uliomuua kwa bahati mbaya ukamkanyaga na gari lako, isipokuwa pale wao watakapokataa malipo. Sawa. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, na ikiwa uliyemuua ni mtu ambaye jamaa zake ni adui wako, umemkanyaga mtu ambaye kaka yake, familia yake na wewe mna uadui, mna bifu. Qur'an nasemaje? Fatahriru raqabatin mu'mina, unapaswa pia, maka inawezekana umemua maksudi, sasa unasingizia, unazuga, bwana nimemkanyaga bahati mbaya, kwa sababu historia inafanya una ugomvi na nani? Na familia yake. Leo umemkanyaga ndugu yao, si itaonekanika umepanga? Kwa kitu cha kwanza umwache huru nani? Mtumwa, tena aliyemuumini. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, na ikiwa yule uliyemuua ni mtu ambaye Baina yako na baina yake pana ahadi baina yenu, pana mkataba wa amani, mkataba wa usalama, mkataba wa kuishi maisha salama. Fadiyatun musallamatun ila ahlihi, cha kwanza unatakiwa uwape fidia, dia, fidia kwa familia yake. Wa tahriru raqabatin mu'mina, kisha umwache huru mtumwa ambaye ni Muislamu. Faman lam yajid, atakayekosa mtumwa, atakayeshindwa kumpata huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, anapaswa afunge miezi miwili mfululizo. Yani ikiwa kuua bahati mbaya, unapaswa umwache huru mtumwa, utoe fidia, uweke mzigo, uwape mzigo familia yake kifutio cha machozi. Kisha ikiwa umeshindwa hayo, Qur'ani inakwambia funga miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, hiyo ndo toba ya Allah. Hapo ndipo Allah atakusamehe kosa la kuua. Wa kana Allahu aliman hakima. Jibu ndio hilo Sheikh. Mtu wa mwisho. Kama mtumwa hayupo kwa zama hizi, inabidi Allah anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mtakavyoweza. Na wanasheria wanasema mala yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kisichopatikana chote hakiachwi chote, inabidi utoe fidia. Toa nini? Fidia. Na umekosa hela wewe mwenyewe, mshahara wako 100,000, mimi sina cha kuwalipa, wametaka milioni 10, sina uwezo huo. Funga miezi miwili mfululizo. Kumalizana na serikali na trafiki, ukamhonga kidogo trafiki kesi, jambo limeisha, halijaisha. Ngoma nzito kwa Mungu siku ya Kiyama, umetoa roho ya mwanadamu. Twende Sheikh.
Tukizikwa wanakuja malaika kuja kuulizwa maswali na adhabu zingine za kaburi. Kuna watu wanaliwa na wanyama na kuna watu wanaliwa na masamaki huko baharini. Haya yanayotukuta huko makaburini, hao wanakutana nayo wapi? Au hapo ikoje?
Asante sana.
Pakoje hapo?
Yaani kuna watu kiufupi wao wanakwepa adhabu ya kaburi kwa sababu kaliwa nani? Na samaki baharini, au kateketea kwa moto, mwili haujapatikana, au kaliwa na wanyama, kamalizwa kabisa na wanyama, hakuwahi kuzikwa kaburini, hakuwahi kuchungulia. Hiyo adhabu ataipatia wapi? Rafiki yangu, kaka yangu, mtani wangu, na kuuliza, watu wa Firauni waliangamizwa kwenye nini? Firauni watu wake waliangamizwa kwenye nini? Kwenye maji. Si walipata gharka wote? Aliyeokolewa alikuwa ni nani? Tena hakuokolewa akiwa mzima. Allah ameulinda mwili wake usipotee, usiliwe na samaki. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, leo tutauokoa mwili wako ili upate kuwa mazingatio kwa watakaokuja baada yako, kwamba huyu ndo Firauni baba lao, huyu ndo jabari aliyetesa watu akadai yeye ni Mungu, mwili wake ndio muone. Kwa hiyo mwili uliookolewa ni wa Firauni, kwa Allah ndio aliouokoa ili upate kuuona. Wale watu wake wote hawakuzikwa, wameliwa na samaki. Sasa msikize Allah anasemaje ndani ya Qur'ani, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Watu wa Firaun moto wanapelekewa asubuhi na jioni, wale wale walioliwa na nani? Na samaki. Mimi na wewe kiuhalisia hatukupata miili yao na mifupa yao na mabaki mabaki yao, lakini mwenyewe Muumba anajua mabaki yako wapi, mwili uko wapi, roho iko wapi. Haviwezi kumkimbia Allah.
Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto hupelekewa asubuhi na jioni. Wapi ya Rabbi? Huko huko waliko, hawajaikwepa adhabu ya kaburi yao. Ushahidi Sheikh, kama aya inakusudia hivyo? Allah baada ya kipengele hichi anasema wa yaumal qiyama, na siku ya Kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni watu wa Firaun katika adhabu iliyokali sana. Kwa hiyo aya inazungumzia zama ngapi? Mbili. Kuna zama moto watapelekewa huko huko waliko asubuhi na jioni, kisha baada ya ufufuo na siku ya Kiyama ndio wataambiwa waingizeni motoni. Ina maana pale walipokuwa wanapelekewa moto asubuhi na jioni hapakuwa wapi? Motoni. Ushahidi wa kuwa hapakuwa motoni, Allah anasema moto wanapelekewa asubuhi na jioni, Kiyama itakaposimama waingizeni watu wa Firauni motoni. Ina maana ule moto waliokuwa wanapelekewa asubuhi na jioni haukuwa Kiyama, na haikuwa motoni. Wapi sasa? Huko huko waliko. Allah anajua miili yao ilikuwa wapi. Kwa hiyo kila atakayeliwa na mnyama, mnyama atakula, mwisho wa siku atajisaidia, mabaki yanabaki tu. Nondo za Allah ziko pale pale, bingwa wa kuadhibu, anajua namna ya kumwadhibu. Hapa nataka nitoe faida moja, nimpe heshima huyu ndugu yangu Yasin, amenyanyua sana kidole na yuko mbele yangu, namuonea haya, nitampa yeye kwa wa mwisho kuuliza. Hapa nataka nikupeni faida moja. Katika Sahihu al-Bukhari kuna bwana mmoja alipokuwa katika sakaratul maut aliwakusanya watoto wake, akawaambia, nikifa naomba muuchome moto mwili wangu. Wasia akawachia watoto wake mzito, akawasisitiza mno. Alipofariki watoto wakakusanya kuni na kumchoma moto. Tena akawaambia, na majivu yangu muwe sambaze mashariki, magharibi, tupe tupe, hovyo hovyo, baharini, kila sehemu. Baba, nini lengo lako? Mimi kuanzia kucha mpaka utosini ni madhambi matupu, nafanya hivyo ili Allah asinipate. Sahihu al-Bukhari, hadithi inshallah Allah aniwafikishe, nitakuja nayo mimbarini. Niombeni dua, semeni inshallah. Sijaahidi, naomba Mungu aniwezeshe, maana mkawi kunaambia ahadi, make mambo mengi. Inshallah Allah ataniwafikisha ya Rab, semeni ya Rab. Yule bwana majivu yamesambazwa kila kona ya dunia. Yule bingwa aliyemuumba akasema ndani ya Suratul Qiyama, ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama, mwanadamu anadhani ya kuwa hatuwezi kukusanya mifupa yake. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Allah anasema bala, bali si hivyo tu, si kwamba hatushindwi kumkusanya na mifupa yake tukamrudisha kama alivyokuwa. Anasema nitamrejesha kama alivyokuwa mpaka vidole vyake, alama za vidole vyake vitakuwa ndo vile vile. Yani kama aliwahi kuchukuliwa alama kidole hapa duniani, siku ya Kiyama akachukuliwa tena ni ile ile, hakuna sehemu imebadilika. Ninaweza kukusanya mpaka finger zake, fingerprint zake nitazikusanya. Sasa Allah akamkusanya. Allah anamcheki tu, lugha ya vijana, anamsoma tu. Baada ya kufanya hayo, akamkusanya akamrudisha mzima mzima mbele yake. Kwa nini umefanya hivyo? Bukhari, Mtume Muhammad anahadithia, msimulizi wa hadithi ni mtume wetu Muhammad. Kwa nini umefanya hivyo? Yule bwana akasema, ya Rabbi, wewe unajua kuliko mimi, ni maovu yangu, machafu yangu, uvundo wangu, nilikuwa ninaamini kwa 100% hautonihurumia. Kwa hiyo kwa akili yangu finyu ya kibinadamu nikajua ndio na kukwepa, ndio na kupiga chenga. Sasa hapa unasema ya Rabbi, najua mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala, hebu otea, kamfanyaje? Kamsamehe.
Chukueni mpelekeni peponi. Subhanallah. Usimhukumu mtu bwana. Usimhukumu mtu katika maisha yako. Hasa hukumu nenda motoni, peponi, wewe ndo basi, wewe umepotea. Usimhukumu mtu. Maadamu wewe mwenyewe uko hai, unaweza mwenyewe siku kaja kutereza ukapotea kabisa, ukafa kifo kibaya. Ndio wanawachuoni wanasema mkitaka kuiga na kufuata, muwaige waliokufa ambao washakufa na imani na ucha Mungu. Sio tulio hai wanasema dakika za mwisho mtu anaweza kaondoka na maji. Ya Rabbi, tupe husnul khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, husnal khatima, husnal khatima ya Rabb. Hebu tumalizie swali la mwisho. Bismillah. Mpaka maiki shekhe. Naomba kama na mgeni mwingine aniwe radhi, inshallah tutaonana Ijumaa ijayo. Nina mgeni ambaye nataka nikimaliza tu niweze kutoka naye jamani, sawa eh? Najua mnatamani kunisalimia, kunipa mikono, lakini inshallah tuombeane dua, Allah tupe umri mrefu wenye kheri na baraka ili tuweze kukutana daima katika taa yake. Tuseme amin. Haya Yasin, leta habari.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mimi naitwa Yasini Bitungwa. Mimi nataka ufafanuzi kidogo, kuna sehemu sikuelewa. Shehe, katika maongezi yako sasa hivi umesema kuna bwana alikuwa anamzungumzia kwenye YouTube ukasema chapia vyote usichapie Qur'an. Mimi nahisi swala ya Ijumaa katika rakaa ya mwisho kama vile umechapia hapa ukasema wa muda dede, sikuelewa vizuri. Sasa hapo nataka ufafanuzi, ni viraa au kama kawaida?
Da. Ndio swali lenyewe kumbe. Unanipiga hapa hapa. Vijana wangu hao na mimi kijana mwenzao, kwa hiyo tunawajua, tunajuana vijana. Qiraa niliyosoma ni qiraa ya Imamu Asim, riwaya ni riwaya ya Imamu Shu'bah. Takriban kila imamu ana qiraa yake katika wale zile qiraa 10, kila imamu ana riwaya mbili. Sisi huwa tunasoma riwaya ya Hafs, wengi tunaita qiraa cha Hafs, na ukweli kwamba si qiraa ni riwaya. Imamu muhusika wa hii qiraa anaitwa Imamu Asim. Huyu Imamu Asim ana riwaya ngapi? Mbili katika qiraa chake. Kuna qiraa ya Hafs na kuna qiraa ya Shu'bah. Qiraa ya Hafs anasoma hivi: wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada. Yahsabu anna malahu akhlada. Alafu hebu soma wewe. Soma Sheikh Ismail Hafs. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة.
Naam. Sasa hii ni qiraa ya Asim, lakini riwaya ya nani? Ya Imam nani? Hafs. Imamu Shu'ba, wama adraka mal hutama. Adaraka, adraka zote ni qiraa hii moja. Imamu nani? Asim. Lakini adraka ya Imamu Shu'ba na adaraka Imamu Hafs. Ehe, twende.
وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة.
Imamu Hafs kwenye wao wanaweka nini? Mo. Ukiangalia hata kwenye mashaf pana hamza eh? Innaha alaihim mu'sada.
Imamu Asim innaha alaihim musada, anaondoa ile hamza anaivuta musada. Sawa, tumalizia.
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Imamu Asim anasema fi amadin mumaddada. Imamu nani? Hafs, sawa, Imamu Hafs. Lakini Imamu Shu'ba anasema fi umudin, fi umudin mumaddada. Kwa hiyo mabadiliko katika hii ni sehemu tatu. Wama adraka innaha alaihim musada fi umudin mumaddada. Kinyume cha hizi ukisoma tunavyosoma kawaida, hii ni qiraa ya yule yule Asim, lakini riwaya ya Hafs. Kwa hiyo shehe wangu sijachapia. Alhamdulillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahum min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.